Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwanza, I don't think I may expect my post. He didn't see it coming. Nilikuwa nimekaa sana muda mrefu nikafikiria vitu vingi, ndio nikasema, unajua nini, I need to post this, I need to end this. That's what happened.
Okay, kwa hiyo Zari, ni wewe mwenyewe tu umekaa ukatafakari ukaona nimechoka, wacha nifanye hivyo.
I mean, tulikuwa, we were trying, tulikuwa tunajaribu yani kuona how we can move from hiyo scandal ya kuwa ati amepata mtoto, so we can move forward. Lakini vitu kama hivyo, unasikia hivi, unaona vile, sijui kukumbatiana huko na ma ex kwenye public, vitu vya kunizalilisha, vitu vya kunifanya niwe very disrespected na watoto wangu, yani unaona tu like it's just not right.
Naam, kwa sababu ile picha ya yeye kuonekana na ex wake ilisambaa sana. Sijui kama alikupigia simu kuomba msamaha ama kukueleza kwa nini amefanya hivyo,
No. Hakuzungumza na mimi.
na ulimuuliza kwa nini anakufanya.
No, actually I didn't. Niliona kama it's very pointless. So, yeah.
Naam, tunakumbuka wakati wa kile kisa chake cha kwanza cha kupata mtoto nje, alisema atatembea kwa miguu aje akuombe msamaha, baby baby nisamehe, na tuliona umemsamehe. Sasa hivi akija akuombe msamaha, vipi upande wako?
See, ashakuja one time sehemu the time kipindi amezaa na ule dada fulani. So right now that trust I think has been broken. Sioni kama inawezekana tena.
Na hakuna watu wamewatuma, manake nafikiri umemblock na vitu kama hivyo. Hakuna watu wamewatuma kuja kuzungumza na wewe kuomba msamaha?
No comment.
Tuangalie uvumi ambao unasema labda hii ni kiki, hamjaachana. Ni kweli ama watu wanaingilia tu?
No, yani tumeachana kabisa. It's done.
Na yeye amekubali, unajua kama amekubali ama bado ana mipango ya kuja kuomba msamaha?
I don't know. I haven't heard from him. Yani tangu vile nimekwambia zile video zimetoka na ex wake ni nini, nikawa nimempiga block since that time. Tukawa tujaongea 3 weeks after that, ndio nikapost that thing. So until then, I don't know what's up with him.
Naam, sasa tuangalie maisha yako mwenyewe. Una chuo chako kule Afrika Kusini, na vile vile kama ulivyosema umekuja hapa kufanya show. Labda huu ndio mwanzo wa wewe kuanza kufanya shows kama hizi na kuongeza shughuli katika biashara zako.
I do a lot of things. Kwanza ujue, even before nimemkuta Diamond nilikuwa nafanya appearances. Nimekuwa Zari the Boss Lady even before Diamond. So I'll continue, nitakuwa na continue nafanya shows, nafanya sio shows, appearances. Sasa hivi na host events na vitu kama hivyo. Nafanya adverts pia. So I'll continue to do the same things.
Ulikuwa mwimbaji na ulipata pia na tuzo fulani wakati fulani. So unaona kama labda unaweza ukarudi katika hayo maeneo?
No, I'm not going back to singing kabisa. I'm not going back to singing. Lakini sasa hivi I'm coming up with another, probably niseme season 2 of my reality show, because nimekuwa na ya kwanza before kama nilikuwa na Ivan. Sasa hivi I'm coming up with something inaitwa Life of Zari the Boss Lady. So hiyo itakuwa I post something maybe in a post teaser for about 5 seconds ama 10 seconds, and then you need to click on the bio to go and watch the rest of the video. So I have, yeah.
Hiyo itakuwa pale pale Afrika Kusini.
So I have quite a number of projects lined up, lakini that is like my main focus sasa hivi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.